Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Shinyanga SHUWASA ilianzishwa mwaka 1998 na inafanya kazi kwa mujibu wa sheria namba 5 ya mwaka 2019, ikiwa na jukumu kubwa la kutoa huduma endelevu ya maji safi na usafi wa mazingira katika maeneo ya manispaa ya Shinyanga na miji midogo ya Tinde, Didia na Iselamagazi. Karibu katika makala haya yanayoelezea kwa ufupi huduma ya usafi wa mazingira ambayo inahusiana na uchakataji wa maji taka yanayozalishwa majumbani na katika taasisi mbalimbali na kufanya kuwa maji salama kwa mazingira. Mamlaka inatoa huduma hii kwa kutumia mtambo wa kutibu maji taka FSTP uliojengwa kwa kushirikiana na SNV, SHUWASA na Manispaa ya Shinyanga ambao upo maeneo ya Kizumbi nje kidogo ya mji. Ungana na Mhandisi Abbas Amri akitupitisha katika mtambo huu kujua namna unavyofanya kazi, faida zake kwa mazingira na jamii kwa ujumla.
Hii gari zikishanyonya maji taka kutoka kwenye vyoo vya watu zikileta hapa kwenye sehemu ya tunayotibia hayo maji, hii ndio sehemu ya kwanza. Ikishafika hapa ndio zinaweka mpira wake kwa ajili ya kumwaga kwenye hii chemba. Hatua ya pili, baada ya gari kumwaga kwenye ile chemba yetu ya kupokelea, hatua ya pili ni sehemu ya kuchuja taka ngumu kama kondomu, nylon mbalimbali. Kwa hiyo ndio hatua ya pili ya skrini, tunazichuja zile taka ngumu zote na kuziweka kwenye sehemu. Haya, hatua ya tatu ni hapa kwenye drying bed. Drying bed tunazo aina mbili. Kuna planted drying bed, yani drying bed iliyopandwa mimea, lakini pia tuna unplanted drying bed, yani drying bed ambayo haijapandwa mimea. Na tuna planted na unplanted kwa sababu planted drying bed tunavuna mbolea kwa muda mrefu kama miaka 5, lakini kwenye unplanted tunavuna kwa wiki mara moja. Hizo ndio tofauti yake. Lakini pia maji yakishatoka kwenye, yakishapita kwenye screen pale, yakishachujwa yanakuja na kuingia kwenye hizi drying bed. Kwenye drying bed kuna valve ambazo zina control. Kama tunatibu maji ya mita cubic 25 kwenye planted, tuna control na valve. Yakija maji mengi tunafunga hizi valve ili kucontrol yale maji yanayotakiwa kutibiwa kwenye planted drying bed. Lakini pia kwenye unplanted drying bed tunatibu mita cubic 45 na pia the same tuna control kwa kutumia valve. Yakizidi, tukiona yanaelekea kuzidi 45, tunafunga ile valve kwa ajili ya kutibu maji yanayotakiwa kutibiwa. Baada ya kutoka kwenye planted na unplanted contact planted drying bed, hatua inayofuata ni hii contact wetland. Hapa tumepanda mimea aina ya kateli. Mimea ni kateli, lakini faida ya mimea ina absorb nutrient, yani zile nutrient kutoka kwenye kinyesi, kwenye sludge cake zote zinafyonzwa na hii mimea. Zikishafyonzwa, lengo la kufyonza ni kwa ajili ya kupata maji ambayo hayana madhara kwa mazingira.
Baada ya tope kinyesi kupitia mchakato wote, mwishowe yanapatikana maji ambayo ni salama na yanarudishwa katika mazingira na yanatumika kwa matumizi mengine kama vile umwagiliaji wa mashamba na bustani.
Haya, hapa hii ndio pointi ya mwisho katika hatua zetu za kutibu maji taka. Kwa hiyo hapa tukishafika hapa, ina maana haya maji yanayotoka ndiyo ambayo yameshatibiwa na yako salama kwa ajili ya mazingira. Na kishatoka hapa tumeyadirect kwenye shamba darasa ambayo tumepanda miwa na viazi na kadhalika. Kwa maji yako salama kwa ajili ya mazingira. Na pia katika pointi hii ndio sehemu ambapo tunachukua sampling kwa ajili ya kupeleka maabara. Tunapima kwa maabara ya mkoa na matokeo tunayo kwa kila mwezi. Tunapima kwa kila mwezi. Kwa matokeo tunayo maji yamekidhi viwango, ambapo
Mbali na mtambo huu kusafisha tope kinyesi na kupata maji yaliyo salama kwa mazingira, pia unazalisha mbolea ambayo inaweza kutumika katika kustawisha mazao mbalimbali pamoja na bustani za miti na maua.
Tukishaitoa kule mbolea tunaileta humu kwa ajili ya kutengeneza, kuiboresha zaidi iwe mbolea. Kipimo cha kwanza kitaonyesha joto ni 28, itaendelea kupanda mpaka kwenye 60 hivi. Ikishafika 60 itaanza kushuka. Inakaa ndani ya siku 45. Kisha rudi tena kwenye 28, iko tayari tena, imeshakamilika. Tunaihamisha, tunaipeleka kule, tunaianika, ikisha kauka baada ya siku 15 tunaichekecha.
Uwepo wa miundombinu hii ni ili kusaidia jamii kuachana na tabia ya kuchafua mazingira kwa kumwaga maji taka hovyo katika mazingira na kusababisha madhara kama vile uchafuzi wa vyanzo vya maji safi. Mamlaka inasisitiza kila mwananchi kuchukua hatua kwa kuwa na choo bora kinachoruhusu uondoshaji wa maji taka kwa njia ya kunyonywa na magari maalumu na kumwagwa katika mtambo wetu kwa ajili ya uchakataji. Asante kwa kufuatilia makala haya na karibu tukuhudumie. SHUWASA kwa ajili yako.